Naitwa Brenda Msangi, Mkurugenzi Mtendaji Mkuu wa CCBRT. Nianze kuwasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kila mmoja wetu mahali alipo, kazi inaendelea. Nasi kwetu hapa CCBRT tunaendelea na kazi. Leo tarehe 23 Mei mwaka 2021 ni siku ya kutokomeza tatizo la fistula ya uzazi duniani. Kauli mbiu mwaka huu ni "Haki za wanawake ni haki za binadamu, tokomeza fistula sasa." CCBRT kama mdau mkubwa wa tatizo la fistula ya uzazi hapa nchini inaungana na dunia na Watanzania wote kwa ujumla kuadhimisha siku hii kwa kuangazia mambo makubwa matatu. La kwanza, kufanya tathmini ya hatua na maendeleo yaliyofikiwa katika mapambano dhidi ya tatizo hili la aibu na kudhalilisha kwa mwanamke hapa nchini. Na katika hili tunawashukuru sana wadau wetu nchini na nje ya nchi wanaoendelea kutushika mkono ili kuweza kutoa matibabu, chakula, nauli na malazi bila malipo kwa mgonjwa. Tangu kuanza kwa juhudi za mapambano dhidi ya fistula mwaka 2003, tumepiga hatua kubwa sana kama nchi, ambapo zaidi ya wakinamama 17,000 wameweza kupata matibabu. Na katika hao CCBRT na kushirikiana na hospitali washirika imechangia kwa zaidi ya asilimia 50 za matibabu hayo. Pamoja na mafanikio haya, juhudi za makusudi kabisa za kutokomeza ugonjwa huu bado zinahitajika. La pili, tunaadhimisha siku hii tukilenga kukuza uelewa kwa kutoa elimu kwa jamii juu ya ugonjwa huu wa fistula, upatikanaji wa matibabu yake na kuondosha dhana potofu juu ya ugonjwa huu. Ndugu zangu, fistula ya uzazi haitokaniki na kulogwa, laana au mama mjamzito kutembea na wanaume wengi wakati wa ujauzito, bali husababishwa na uchungu wa muda mrefu, uzazi pingamizi na kukosa huduma ya haraka. La tatu, siku hii inalenga katika kuwapata wadau na washirika wapya na kuhamasisha ushiriki wa wanasiasa, watunga sera ambao mchango wao ni muhimu sana katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Ndugu zangu, pamoja na juhudi zote hizi, nchi yetu bado inakabiliwa na tatizo la ugonjwa wa fistula. Hii inamaanisha kwamba bado tunayo kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunatokomeza ugonjwa huu. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwamba kila mmoja wetu anacho cha kuweza kufanya juu ya fistula ya uzazi. Ikiwa huna rasilimali fedha za kuchangia matibabu, basi mweleze mwanamke na jamii inayomzunguka juu ya upatikanaji wa matibabu ya ugonjwa huu. Ewe mwanasiasa, tunga sera zinazolenga kuboresha mazingira ya upatikanaji wa huduma bora za afya ya kina mama na mtoto. Kwa sekta binafsi, saidia na uwezeshe upatikanaji wa huduma hizi hapa nchini badala ya kusubiri wahisani kutoka nje. Mahitaji ya kina mama walioko katika hatari ya kupata fistula na wale wenye fistula kamwe yasipuuzwe. Haki za wanawake ni haki za binadamu. Tuungane kutokomeza fistula sasa. Asanteni.